Guys, kuna hii story iko kwa Sama inaumiza watu kichwa sana. Kuna hii story ya Kachura, mwanzilishi akiwa Liz, Liz akiwa expert, kuna naibu wake akiwa Kachura. Liz ndiye anatumanga Kachura kwa background. Unaona Kachura venye anajua kila shimo. Kachura anajua kila gaidi, anajua kila kona watoto wanawekwa na anajua territories zao zote. Guys, ndio huyu DCI Frank apigwe risasi ilikuwa plan. Ni kitu alikuwa ameplan vizuri sana. Kwa sababu mnajua Liz wakati mwingine alishikwa, wakati wa hiyo story, Liz alishikwa. After ameshikwa akapelekwa police station. Liz akatoka na bond. After ametoka na bond ako nje na ako free, imagine anatembea. Kumbuka ako nje na naibu wake nani Kachura ameshikwa. So kumaanisha kuna mambo anapanga chini ya maji ambayo watu hawajui. Mkiangalia vizuri, huyu Kachura akiwa huko police station kuna watu wao wanamvisit. Ni ile mtu akishikwa unaendanga kumuona police station. So huyu Kachura kuna watu wanaenda kumuona na si watu tu, wanatumwanga na Liz. Na wakati walituma basi aenda akaone Kachura, ni kama walianza kuongea, wakaambia Kachura kuna territory fulani upeleke huko hao ma DCI. Kama watakusukuma sana wapeleke huko. Na ukiwapeleka kule itakuwa ni rahisi sana kuwapiga risasi. That's why unaona wakati walienda kuokoa watoto wale watatu kwa ule mama kisirani, huyu dem alikuwa anakaa na resist, ni kama yani ana act weird kusongesha masaa ndio hao magaidi wafike. Kando na hiyo, pale nani DCI nani Frank alishutiwa, mliona Kachura wakati alifika hapo alianza dramas, anaambia maskari, mlisema mkinionyesha kule watoto wako nitaachiliwa. Anaanza kucause chaos. Na before wafike hapo, kuna jamaa fulani walikutana naye anakaa mlevi mlevi hivi. Kumbe alikuwa amekuja kumark territories, alikuwa anakuja kuchunguza. DCI wakamwachilia, hawakujua ni nani, so alikuwa anajifanya mlevi. Juu mnakumbuka vizuri yule dem alisema huyo wanakunywanga naye pombe. Of course mtu anakunywanga naye pombe, wanafanya naye kazi. Wakati huyo kijana alipotea tu hivi, hata haikuisha dakika 3, mlio marisasi ukaanza. Na hivyo ndio Frank aligongwa. Sasa inafaa mjiulize ilikuwa aje? Kama si setup ilikuwa nini? Juu Kachura amewasumbua sana, ilikuwaje akakubali kupelekana huko? Na mbona alianza kusumbua njiani? Liz aliachiliwa na saizi si ati ameacha biashara ya watoto. Liz bado anaendeleza biashara na hii mission itakuwa ngumu kama Liz hatarudishwa ndani. The best thing ni wangeshika Liz arudi ndani, ama wachukue simu yake wamsanitize, wajue next plans. Na kama kuna watu wana visit Kachura, inafaa wakate. Kachura hastahili kuonwa na mtu yeyote. Na saizi Kachura hawezi uawa. Juu mambo amefanya ni mingi, territories mingi Kachura anajua. Magaidi karibu wote Kachura anajua. Kule watoto wanaekanga Kachura anajua. Yaani mpaka kule Bone Marrow huenda. Huyu Liz ni tajiri wake, lakini ajui mambo na background sana. Mtu anajua mambo na background ni Kachura. That's why amekaa kwa muda mrefu hauawi. Atoe information. Na tena in fact wakiwa tu Kachura hivi, Liz atakuwa anaepa story, imagine. Sasa hii unaona DCI amepigwa. Sasa sijui itakuwaje, but let us hope anatibiwa na atakuwa sawa na hajapigwa mahali pabaya. Juu penye nenda ni kugumu, watafute tu Liz ashikwe. After ameshikwa ama hata angeuliwa tu once, hii story tusahau nayo. Juu sasa unaona kuna bado place fulani Kachura bado hajaoneshana kule watoto wako. Na alisema ataoneshana. Sasa hatujui kama ni setup tena ama anaenda kuoneshana ile cha ukweli. Guys, pray for that team. Siku rahisi.